Katika kipindi chetu cha mkate wa leo, bado tunaziangalia karama za Roho ndani ya waamini, karama za Roho ndani ya Wakristo. Kitabu kinachotuongoza ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 kuanzia mstari wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii. Amen. Hatimaye tumelifikia neno la unabii. Unabii. Unabii ni karama ambayo anapewa mtu kutoka kwa Mungu kwa Roho Mtakatifu. Hapa hii karama inawahusu manabii. Inawahusu manabii. Karama hii inawahusu manabii. Unabii na nabii. Unabii ni ujumbe apewao nabii kuwapelekea watu. Unabii ni ujumbe kutoka kwa Mungu anaopewa nabii kupeleka kwa watu. Lakini nabii ni nani? Nabii ni mjumbe wa Mungu anayetumwa na Mungu kupeleka ujumbe wa Mungu. Nabii ni mjumbe wa Mungu anayetumwa ujumbe kupeleka kwa watu. Hivyo basi, lakini hii hapa ni karama. Karama maalumu anayepewa huyu nabii. Kazi ya nabii kama nilivyosema ni kupeleka ujumbe aliopewa na Mungu. Kwa hiyo karama hii ipo kwa manabii zaidi. Wao hupewa mambo na Mungu kwenda kuambia watu. Yepi? Mambo yajayo. Hasa ni mambo yajayo. Ujumbe wa Mungu kwa manabii huwa ni ujumbe unaohusu mambo yajayo au jambo lijalo. Haupo katika mambo ya kila siku, lakini zaidi zaidi wanapewa habari ya mambo yajayo. Kwa hiyo karama ya unabii, hawa wanapewa taarifa ya mambo yajayo. Yanaweza kuwa mema ama mabaya. Mfano, habari za ugonjwa fulani unaokuja. Nabii anaambiwa mapema kabisa kwamba kutakuwa na ugonjwa, nendeni muambie watu wachukue tahadhari. Kwa hiyo nabii ama anaambiwa kutakuwa na njaa, kwa hiyo waambie watu kutakuwa na njaa. Njaa hapa maana yake ni kukosekana kwa chakula. Unaweza ukawa na pesa lakini huna pa kununua chakula, maana hakipo. Hiyo ndiyo njaa. Kwa hiyo nabii anapewa habari ya mambo yajayo, ni pamoja na mambo mengine. Hayo ni mfano tu. Kwa hiyo hiyo ni karama, kujua mambo yajayo. Je, unajua mambo yajayo? Ukiweza kujua mambo yajayo, basi wewe una karama hii ya unabii. Lakini kama hujui, pia isikupe shida, maana wapo watakao kutujulisha yajayo. Kwa hiyo yawezekana wewe ni nabii. Tumia karama hii kwa manufaa ya wenzako, maana karama hizi kazi yake hasa ni kufaidiana. Maana yake kusaidiana, kuelezana kwa pamoja, kupeana kwa pamoja. Kwa hiyo karama ya unabii ni ile ambayo inawahusu ninyi manabii. Kwa hiyo ukiwa nabii Fanya kama Mungu alivyokwambia, sema kama Mungu alivyokwambia na si vinginevyo, ili watu wapate kufaidika na unabii wako. Mungu wa mbinguni atubariki sisi sote, mimi na wewe, kwa kusikiliza habari hii ya unabii. Usijali, usiogope. Mungu wetu ni mwaminifu. Anapoleta habari kwa nabii, anataka tusiangamie. Anapoleta habari kwa nabii, anataka tufaidi. Mungu wetu atubariki mimi na wewe. Tukutane tena kwenye kipindi kingine kijacho, na usiache kuniunga mkono kwa kusubscribe katika akaunti yangu. Tuko pamoja na Mungu wa mbinguni awe upande wako, akubarikie sana na kazi za mikono yako zote zikuletee matokeo mema. Amen.